Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Tuko na exclusive interview siku ya leo hapa mjengoni. Niko na wasanii ambao wanafanya maigizo ya kuchekesha, uchekeshaji. Anaitwa
Babu wa mchongo. Yaani wewe unataka kuniambia kwamba mpaka hapa unjui nani?
mimi nakujua jina lako tu lile halisi. Sasa hilo Babu wa Mchongo inabidi ulitamke wewe mwenyewe. Tuko na Babu wa Mchongo, lakini pia tuko na mwingine yuko hapa, ni mtu ambaye huwa anafanya naye kazi za pamoja. Kama unafuatilia kazi zao kupitia mitandao ya kijamii utaona hawa watu wako wawili. Huyu ni mnene kidogo, huyu ni mwembamba kidogo. Anasema wamezidiana unene.
Mimi naitwa Maseke.
Unaitwa nani kwa majina? Maseke ndio jina la sanaa.
Maseke. Ndio hilo hilo la sana.
Maseke ni matatizo, si ndio?
Ndio matatizo. Kama unavyoona clip zetu pia kuna matatizo.
Wewe ni mtengeneza matatizo.
Mimi mtengeneza matatizo afu nayatatua.
Okay. Tuna mengi ambayo tunatakiwa tuyafahamu siku ya leo. Tukianza na Babu wa Mchongo. Hii sanaa umefanya kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ni sanaa hii nimefanya toka nazaliwa.
Tangu unazaliwa ukiwa mchanga?
Toka nilipokuwa mchanga nilikuwa nafanya sanaa, sometimes nalia kitu kingine akinilizwa ni nalia tu. Sasa nilipokuwa mbona ule ujinga watu sasa hivi haufanyi. Na uzee utoto, basi ngoja nirudi kwenye utoto. Kwa hiyo mwenyewe hapa nilipokuona hapa nikasema jamani, hivi dada ni mtoto mtu mzima huyu? Wewe mchangaza yule mpaka nimepigwa na butwa kwanza.
Kwa nini?
Yaani jinsi ulivyo, jinsi ulivyosimama, yani kama vile unadondoka kwa. Jamani.
Kwani naonekanaje? Mniambieni.
Yaani huo mguu ulivyoweka. Yaani kama vile mtu anatega manati. Manati. Sasa manati yako unaelekezea chini. Kama hiki cha kwangu, hiki cha kwangu hiki. Yaani vitofautiana kidogo tu.
Oh yeah.
Ila nitauliza bei yake.
Okay. Sawa, hiki mimi nimepewa zawadi. Sasa kwa namna ambavyo mimi nimekufuatilia kwa kipindi kirefu, hiki kiatu ambacho unavaa ni lini utabadilisha ama ni kwa nini umeamua kukitumia hicho kwenye sanaa yako?
Yaani kwa kuwa mimi nimekuza kiatu, nauza kiatu changu. Sasa sikia. Kikiisha hiki natembelea magari, sivai tena viatu. Nakuwa kama mpita poti.
No.
Mpita nani yule?
So, Mlisho Mpoto.
Mlisha mpoto.
Mpita poti.
Mlisha poti.
Mrisho Mpoto.
Mlisha mpoto. Kwa mfano unajua umri wetu hapa kati kidogo kuna meno yanasalia kidogo.
Oh yeah. Tumeona Ommy Dimpoz ameandaa tuzo kwa ajili ya comedian, right? Na hii kwa upande mwingine wewe umelitazamaje? Kwa sababu haijawahi kutokea kabisa kuandaa kitu kama hichi ama kuwa na category ya comedian kupewa tuzo. Hii ni kwa mara ya kwanza. Umelichukuliaje hili kwa ukubwa kiasi gani?
Unajua kitu alichokifanya kitu kikubwa sana, kwa sababu makomedian wapo wengi wengi sana, pia mpaka kuweza kuwakusanya wote sehemu moja na kuambia hapa tunataka mtu ambaye mwenye cheo chake, kitu kikubwa sana. Pia ni msifu na ni wasifu watu ambao wametoa zile zawadi, wametenda haki, yaani hawajafanya ubabaifu. Kitu alichokifanya yeye kafanya kitu kikubwa, na watu walioshirikishwa wamefanya kitu kikubwa. Wangefanya kitu cha ovyo, mimi ningesema mimi mzee bwana, siogopi umri wangu, nishaelekea kufa sasa hivi.
Una umri gani?
Nitakwambia baadaye, nitakwambia baadaye.
Okay.
Sija kakosa mchumba. Kwa hiyo kitu alichokifanya amefanya haki, na waliopewa tuzo wamepewa haki, kitu cha haki sana. Fanya vizuri sana, nampenda sana Ommy Dimpoz, ila sijaona sasa hivi vidimpo vyake kama vinapotea.
Labda amenenepa.
Nenepa eh? Huenda nenepa.
Okay, kwenye hii sanaa sasa ambayo unaifanya, ukiachana na ukubwa wa hilo tukio ambalo limeandaliwa na Ommy, kwenye hii sanaa imekufanya ukawa na kupata manufaa kiasi gani? Imekupa manufaa kiasi gani kuwa kwenye sanaa ya uigizaji mpaka sasa hivi tangu umeanza?
Wewe unazungumzia mafanikio yangu.
Mafanikio yako, yani hata kama ni kwa uchache, lakini umeona angalau kuna mwanga au mwanga bado hakuna?
Wewe unaona mwanga?
Mwanga mimi bado sijauona.
Umeona light?
Mwanga bado sijauona kwa sababu bado tunahitaji support nyingi sana. So tuseme mwanga unaelekea lakini bado, kwa sababu hata situation nzima tunazofanya kazi ni sisi wenyewe. Yeah.
Mafanikio. Nilipokuwa nazungumzia mwanga nilikuwa nazungumzia mafanikio. Ama mafanikio wewe unayatafsiri vipi?
Hapo kidogo umenyoka.
Okay.
Lazima mwanga.
Mwanga yani kwenye kila, okay fine. Kwa mfano mimi kwenye
Mwanga. Umeona mwanga hapa? Kuna shangaa mwanga. Shehe, labda unaomtumia shehe usazi. Una imani umefunga. Sasa ukaona macho ya nje. Lakini kwenye mafanikio makubwa sana. Makubwa sana. Kwanza uweze amini katika komedia ni mzee ambaye namiliki gari mimi. Tunashindwa
My bad. Sina
kuheshimiana.
Nisamehewe mimi.
Sawa.
Sikuwa na maana hiyo. Okay, nimeshtuka. Unataka kuniambia wakina Ndalo, wakina nani hawana hayo mafanikio?
Umri.
Kwa uzee wako wewe.
Umri wa komediani kama mimi ambaye sijapata nafasi ya kwenda kwenye vikao vyao, hawajaniita, lakini namiliki gari. Namiliki mjengo.
Okay.
Na namiliki biashara mbalimbali mjini. Namiliki viwanja.
Oh,
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, mwenyewe najivunia sana. Sana. Kiwanja cha kwanza, kiwanja cha taifa. Kiwanja kile nakipenda na siwezi nikauza milele. Weshe ukishiriki kuuza na kufukuza kwenye familia yangu.
Kiwanja cha Taifa.
Kiwanja cha taifa.
Uwanja wa Taifa wa mpira Tanzania ni wa kwako, ni mali yako. Serikali inakusikia kaka.
Imenisikia si mwananchi.
Na vile vile kwenye magari mwambie magari yapi?
Magari. Kwanza na magari ya aina nyingi. Na gari ambazo ninazihudumia kila siku.
Okay.
Kuna nyingine nikazibadilisha sasa hivi zinakuwa zinapata tu na umeme fyau. Vinaenda Dodoma, zinarudi.
SGR ni ya kwako pia.
Yeah. Ni ya kwangu pia.
Mama Samia anakusikia.
Mama Samia si mama. Kwa hiyo sisi watoto.
Cha mama ni cha mtoto.
Japokuwa kwa mjomba kuna ulisi. Kwa hiyo hivyo bwana, na mafanikio makubwa sana jamani. Kwa hiyo mjivunie kuwa na mimi na mtegemee. Tegemee kabisa kuwa nitamiliki nchi ya wachekeshaji Afrika. Nitatafuta mkoa wangu, nchi yetu, wachekeshaji wote wawe pale kwa ajili ya kusaidia watu wengine wasife na mawazo. Au shehe unaniambiaje?
Kumbe kuna watu wanakufa na mawazo.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Nakufa tu.
Unadhani ni kwa nini?
Kwa nini? Jua kali. Cha pili, watoto wanaozaliwa. Watoto wanaozaliwa wanakuwa na viungo, wana viungo vya tofauti kidogo. Fanya mtu anakuwa na mawazo. Watoto wanazaliwa wana muonekano tofauti. Wengi.
Wana muonekano tofauti ukiwa unamaanisha nini?
Maanisha watoto wa 2000 wamezaliwa miaka hii wana mabadiliko sana.
Mabadiliko yapi?
Alafu ukiangalia watu wengi wanaongoza kufa wanaume, vijana.
Ni sawa, ni sawa. Mabadiliko yapi kwa watoto wa 2000?
Mabadiliko yao mtoto 2000 wa sasa hivi akiamka asubuhi kimtuma gengeni atachukua kinguo chao na vita vijora kama wa kike atakitundika, katoka kuamka anaenda gengeni.
Ni nini mbaya mtu kuvaa kijoro ukiwa unaenda gengeni?
Kuna mavazi ya kutoka kwenye macho ya watu, kuna mavazi ya kustiri ndani, ya ndani yanaishia ndani, ya nje yanaishia nje. Leo hii kijana kama huyu anafunga yake, anakapita katoto hapa kaenda gengeni na dela lake, katoka tu kuamka.
Shida ni nini? Shida ni nini? Mimi nataka kujua shida nini?
Shida mawazo,
Mawazo yafanyeje mtu akipita huko kwenda gengeni wewe inakukwaza nini?
fikra, tendo.
Tendo gani?
Unamshawishi binadamu kukutana kwenye hasi na chanya ya ubongo wa akili ambao Mungu aliuzuia usitamani. Kwa hiyo unampelekea kijana kuna mawazo, hata anapita barabarani, yule binti yule nimtafutie milioni ngapi yule? Alafu nakuta binti mwenyewe hawazi wala nini. Umeona mawazo wanapewa kina nani? Vijana. Wanakufa, wanakufa sana.
Okay, sawa. Ni msanii gani wa uchekeshaji wa comedian ambaye huwa anakuvutia zaidi katika kazi zake? Unasema okay, wako wengi lakini huyu ana kitu cha tofauti.
Kunivutia kwake au kwangu?
Kukuvutia kwenye kazi zake za sanaa.
Kaza sana. Wani wengi nikiwataja siwamalizi.
Wataje.
Ila cha kwanza nampenda mtu mzima mwenzangu. Mzee Nishai.
Oh yeah.
Mzee Nishai mtu mzima mwenzangu sana. Nampenda sana. Cha pili, msanii wa comedy umesema? Wa pili aliyechukua tuzo Leonard, nampenda sana kijana mdogo. Katika vijana ambao wanafanya comedy ya kutokuwa na njaa na maisha. Kama mimi yani sina njaa. Sina njaa, nimefunga kina maji. Umeona ehe, kwa hiyo naikataa njaa lakini namuomba Mungu. Kwa hiyo yule dogo anafanya comedy ya kutokuwa na njaa. Nampenda sana. Wapo wengi nikiwataja siwamalizi. Siwamalizi. Kuna mtu mzima mwenzangu pale, ukija kurudi nyuma hapa kidogo unampata Mpoki, mweusi, ukija kurudi nyuma au Mwarabu Dubai.
Mwarabu wa Dubai.